Hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa bomba zaidi. Hii hapa sonde ya Mgojosoni, sonde ya babao, sonde ya Faru DJ. Tunazidi kuchapa na stori safi inayofuata kwa chuma ni pelu zaidi kutoka kitengo pale, na sasa tunasababisha hii hapa kazi ambayo kikweli itakwenda kukosha na kukonga moyo wako. Cha msingi ungana na sisi ili kupata burudani bomba sana hizo po kwa 0686414059. Lakini matangazo na advertising hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo tulia kwanza upate mwongozo. Baba na baba tunakuletea episodi safi inayofuata ya mzigo Mukide Mukide. Hii hapa inaitwa Bon Appetit. Ah, Kifaransa hiki. Lakini tafsiri yake tu ni kwamba wasema mlo mwema, lakini pia unaweza ukatafuta picha hapa. Sasa tunayo ile ambayo imetafsiriwa na DJ wote wakali wa Tanzaniano. Ungana na sisi upate katika mfumo wa linki, mfumo rahisi zaidi. Advertise katika episode inayofuata huenda kuwekea ile ambayo imetafsiriwa na DJ wakali wote wa Tanzaniano. Ila sasa hii ya Faru DJ, hebu tuanzie pale ambapo tulishia katika episode safi iliyopita. Basi ni kipindi ambapo wanasema Queen alitoa mwongozo wa kwamba haya mashindano yanahitaji umakini sana, lakini pia chakula ambacho kinaenda kuandaliwa kila mtu anatakiwa akiwekea umakini. Ikiwa lakini kwa upande wa mfalme ni kwamba ameshatoa oda ya kwamba yeyote ambaye atakuwa amefeli katika shindano ataweza kukatwa mikono yake. Lakini kumbuka mlo utakiwa na kitu ambacho kinaitwa dodging test, yani ladha fulani hivi. Na binti alikuwa anajaribu kukumbuka hiki ni miongoni mwa vyakula ambavyo aliwahi kula kipindi fulani hivi akiwa na mzee wake. Basi kamchakato kanaanza kakwenda kuchukua viungo ambavyo vitamsaidia kila mtu kuweka sawa maandalizi ya mapishi yake. Hai sasa hapa bibi na mjukuu wako kwenye mabishano mazito zaidi. Mjukuu anasema yeye ana uhakika katika hii competition atampata mtu ambaye anatakiwa awe sahihi katika eneo la kushinda. Lakini sasa binti anasema unaenda mbali sana, huenda kitu ambacho kinatokea hapa kikakusurprise sana juu ya huyo Guyeo ambaye unamwamini anaweza akawa ni mpishi bora. Lakini sasa binti katika eneo la jiko ni kwamba kila ambapo anaenda wajuba ni kwamba anakomba diko lote, wanabeba mazaga yote, na maana binti anapata tumasalia salia tu ndio anachotakiwa atengeneze muunganiko. Huyu mwamba mmoja akakimbilia kuchukua samaki, lakini mshikaji wetu wa pili naye alikimbilia kuchukua kuku, lakini binti aibeba vimasalia salia tu na vispinach kidogo, na yeye akagundua spinach ambayo ni kama Chinese inaweza ikamsaidia sana mtu ule ambao anaonekana alikuwa na shida sana. Lakini Nuchi aliwahi kumpa mwongozo kidogo, akasema kama utaweza kutengeneza supu ambayo Queen amemiss kwa muda mrefu zaidi, inaweza kusaidia kutengeneza nafasi ya kuweza kushinda. Hapa tuko na masuala ya maakuli, kwa hiyo kama una kijiko unakaa pembeni hapo, hii tunavyoichambua nayo unakula. Wawasema walikuwa ni machifu kuka watatu hatari zaidi ambao wana uwezo mkubwa sana wa mapishi, akiwemo na binti miongoni mwao. Sasa wako katika competition tu ya kutengeneza nafasi ya kumpata mtu ambaye atakuwa wawasema ni chief kuka mkuu katika jumba la kifalme. Lakini pia binti naye alifika tu na uto tuzaga twake tudogo tudogo, akiwa naye anahitaji kushindana vyema zaidi, lakini kwamba mzigo wote umekombwa na wale wenye bumbu zaidi, au sio? Basi binti alianza koroga diko tala bintibu, lakini pia kila mtu kwa upande wake alikuwa anaonyesha manjonjo mbalimbali ya kwamba atatengeneza mlo ambao utakuwa bora zaidi. Binti naye anatengeneza boflo hapo. Ah, boflo lazima atoboe. Hiyo ajuba anaielewa hiyo mabachela. Basi binti akiwa katika harakati zake za kutengeneza kitu bora kutokana na vile ambavyo alivyo navyo. Lakini sasa watoto walikuwa wanapiga sana mdomo, mpaka bibi akamwambia hebu tulieni bwana, tuhitaji kusikiliza kelele zake. Lakini sasa unajua mwanzo wa chakula kila mtu anakuwa na mbwembwe sana, lakini vipi kikiva? Anasema leo mtu ambaye anamwamini hawezi kutengeneza kitu bora zaidi. Shara anamwambia sawa bibi, lakini kumbuka ulimi wako utakiwa uchunge sana, kwa sababu mwisho wa siku inaweza katokea kitu tofauti zaidi.
Basi katika harakati za maandalizi, binti alikuwa anafikiria sana juu ya kitu ambacho aliambiwa na Enochi, kama ataweza kutengeneza supu ambayo ina ladha yenye ubora zaidi, inaweza ikapendwa na Queen Doage. Hivyo binti alikuwa anapambana kutengeneza kitu hicho. Lakini sasa Wajuba wanajitamba sana, huyu mwamba ndo kwanza anaelekea mwishoni. Anasema Komeng, naomba unisaidie basi tuganda twa vitunguu kwa sababu tumeniishia. Sasa wewe tumekuja kwenye mashindano afu nataka msaada kutoka kwa watu wengine. Lakini katika magombano yao binti alikuwa anashangaa tu watu hao wanazidi kupoteza muda. Lakini binti anajiuliza namna gani ataweza kutengeneza salvalo supu. Hiyo ni supu moja babu kubwa zaidi ambayo inaimarisha mifupa. Nimekunywa pale kipindi niko Johnson. Kwa hiyo nikipata nafasi nitashare nayo wapi unaweza ukaipata ukiwa ndani kidogo ya Tanzania pale. Basi Bea alikuwa anajiuliza sana namna gani ataweza kutengeneza mchanganyiko, lakini agundua kuna kiungo kimoja muhimu sana ameweza kukimisi, hivyo alihitaji kwamba nafasi ya kwenda ukitafuta kiungo hicho ili aweze kukamilisha jambo lake. Lakini kwa hiyo Doage amwambia kitu kimoja, au ni matatizo yako tu, kwa sababu muda ambao ulipewa ukatafute viungo, tunatakiwa utafute viungo. Basi mfalme msema kitu kimoja tu, basi nafasi utapewa, lakini ukifeli utakata mikono yote miwili. Basi iliwafurahisha sana wapinzani, wakiamini ya kwamba binti ni lazima ataweza kufeli, lakini pia muda ulikuwa ni mchache zaidi, hivyo alimfuata rafiki yake tu Lilmi aweze kumletea kitu ambacho anakitaka. Lakini pia naye mama kuna mpambe wake alimkonyeza, tujui nini ambacho amekonyeza. Lakini binti alikuwa chapu zaidi, akihitaji kutengeneza supu ambayo ina mchanganyiko wa doenjang kama vyakula Korea, kwa hiyo usiniulize sana. Basi watu walikuwa wako bomu, watu wanaonesha ujuzi wa hali ya juu. Wengine sijui anapika nini, sijui mandazi hayo au makachori, tuangalie mbele. Lakini binti akiwa anarejea kutoka kule alipigwa kikumbo na mmoja wa wafanyakazi wakubwa sana katika jumba la kifalme. Hizi zote zilikuwa njama za kuweza kumfanya bibie aweze kufeli. Binti alihisi kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini yeye aliona ina sababu. Lakini mtaalamu Cook Maeng anahakikisha anamalizia diko lake kulipamba na kuliweka bomba zaidi. Lakini sasa binti akiwa anazidi kuandaa msosi wake, watu walianza kupata mshangao kidogo, maana binti alianza kupika kitaalamu zaidi. Yaani ulikuwa unaonekana ni mvuke wa moshi ambao unarudishwa kwenye zaga, alafu zagwa linabanduliwa taratibu. Lakini binti akiwa hapa tu, mara ghafla aliweza kufika rafiki yake. Anamwambia samahani kwa kuchelewesha, lakini weka kila kitu kilikuwa sawa. Anasema Gium, nini kimetokea? Anamwambia habari nitakwambia baadaye. Basi binti aliweza kupata kitu ambacho alikuwa anahitaji kukiweka kwenye mchanganyiko wake. Lakini kila mtu alianza kupata wasiwasi tu ya kwamba huenda binti akatengeneza chakula bora zaidi ambacho ikaja kikawafanya watu wengine wafeli. Sema kwa sauti ya kwamba hakuna mabadiliko wala kitu ambacho kitabadilika. Kama unazungumzia sheria, basi sheria ya mchezo ni lazima umalizike tu, na hapa tupo kwa sababu ya kumtafuta mpishi mkuu wa jumba la kifalme. Late competition Blow City. Basi aliweza kumwambia bibi yake tu tulize wenge, kwa sababu alihitaji mashindano, basi acha mashindano yafanyike. Basi kila mtu alikuwa hatimaye ameshafanya ukamilisho wa kile ambacho amekiandaa, na hivyo majaji watahitaji kuonja chakula hiki ili kuweza kujua kipi ni sahihi na kipi ni boko. Hatimaye muda kameisha sasa. Ni muda sio ya kwenda kukagua sosi. Angalia nani mpika bokoboko na nani mpika chakula. Wapi Ashabuketi, wapi Shilole, wataalamu wa kupika hao manguli. Basi baada ya kuonja chakula cha mtu wa kwanza alisema kiko sawa sana, lakini pia bibi aliweza kula na watu wote waliweza kula, walikuwa na furaha zaidi. Lakini pia The King mtaalam aliweza kuonja hilo zaga, Anasema ni chakula kizuri na kina ladha nzuri, lakini mwamba alisema kitu kimoja tu, pamoja na kwamba chakula ni kizuri, ila mbona kama hakuna ile ladha ya doenjang, yaani ladha ya doenjang haipo kwenye chakula. Anasema kweli, basi tuwezee mchanganyiko wa kile ambacho umekiandaa katika chakula chako. Basi mwanaume alitoa mwongozo tu kwa nini ambacho alikiandaa na namna ambavyo aliutarget mlo wake wa siku ya leo. Hata hivyo basi, ikawa ni wakati sahihi wa kutazama mapishi kutoka kwa mtu wa pili ambaye naye anadai ya kwamba kuna namna ambaye ameandaa sosi lake. Basi huyo aliyekuwa ndo chief cook mkuu naye alipopeleka chakula chake watu wote walikula tu. Anasema lakini mbona kuna pan ambayo imenifanya nisihisi utamu wa ladha kamili. Wanaelezea michakato mizima ya kuandaa chakula. Lakini The King pia alimchallenge mtu huyo kwa kuona ni kama kuna kitu kimemiss kwenye chakula chake. Basi anasema ile feel pet, yani ladha ambayo alikuwa anaitafuta bibi hajaiona kwenye chakula hiki, japokuwa chakula ni kizuri. Anasema chakula uliwa kikiwa cha moto, lakini watu akamwambia kitu kimoja tu, kama chakula kinaweza kuliwa kukiwa cha moto, ina maana kuna watu hawezi wakakila, especially watoto, na ilihali umesema ni chakula au ni mlo wa familia. Tayari pointi kwa mkali huyo naye ziliweza kupungua kidogo. Basi ni sasa hii wa binti. Binti akiangalia anaona wote ni maadui wake, lakini yeye anasema ameandaa supu ambayo inaitwa doenjang supu, na kamchicha kidogo kalikuwa pembeni hapo kushushia supu. Basi wanahitaji kutesti chakula alichopika binti. Waambia kila mtu baada ya kutesti hiki chakula aliweza kupata ladha ambayo ilikuwa tofauti zaidi. Anasema mbona ni Salvatore favor, yaani ile favor ambayo bibi inasemekana ameimisi muda mrefu sana. Binti anaelezea namna ambavyo ampika tu na mpangilio wa kile ambacho amekiandaa na namna ambavyo ameweka vitu vyake sawa. Mwanamama analeta ubishi ili hali ya kwamba binti amefeli, lakini sasa unaambia Queen Doage anasema ndo amepika ile ambayo nilikuwa naitaka, yaani mpika msosi perfect zaidi. Na hapo mwanamama aliweza kula, ili hali watu walikuwa wanadai wanasema alipoteza appetite ya kula, lakini sasa unaambia bibi aliweza kufakamia msosi. Lakini pia alikuwa anakumbuka zamani sana kipindi ambapo mama yake aliweza kumwandalia chakula kama hiki miaka mingi sana iliyopita. Alitoa machozi, lakini unaambia kuna misosi ukila kutokana na utamu lazima utoe chozi. Ndio kama hii hapa menyu ambayo ameandaa binti, achana nayo mapilipili. Yaani msosi unaambia mpaka bibi aitoa chozi. Takriban miaka 10 iliyopita aliwahi kupata ladha ya chakula hiki, lakini sasa leo ameweza kukipata tena. Ilimshtua sana Queen. Hayo mwanamke tayari aliona ameshindwa, yani Consolata Kang. Bibi alikuwa na namna, kwa sababu ni chakula sahihi kwa wakati sahihi na ni ladha sahihi ambayo alikuwa anaitafuta. Anasema ulitoa wapi wazo la kutengeneza kitu bora kwa kama hiki? Naweza nikakuuliza. Binti anasema hiyo inatokana katika akili yangu tu, lakini spinach doenjang supu hii ni nzuri sana kwa kuhakikisha inaimarisha mifupa, lakini pia nilikuona ukionekana una tete wa meka, una udhaifu, hivyo nikupatia chakula nikiamini kuwa pamoja na kwamba ni chakula, lakini pia ingekuwa ni dawa ambayo inaweza katibu maumivu yako. Hayo bibi mwenyewe akasema hakika wewe ni zaidi ya binti mwelewa, mwenye uelewa zaidi, lakini kwa wakati mwingine nahitaji unitengenezee nafasi ya kunipikia chakula kama hiki kama utojali. Yaani kwamba bibi mwenyewe amekubali mziki. Anasema Cook Yon, huyo ndo mshindi wetu kwa siku ya leo. Yaani kwamba binti ameweza kushinda. Anasema baba, nimefanikisha tena. Kumbuka amerudi miaka zaidi ya nyuma, yaani tokea kwenye miaka 2025, lakini amerudi kwenye ile Johnson ya zamani zaidi ya kina Faru DJ ulikotokea huko. Asa basi ni muda wa adhabu tu kama tulivyokubaliana. Waambiwa sasa Miss Kang, Consolata Kang alikimbia na hawa sasa wanatakiwa wakatwe mikono kutokana na ahadi ambayo iliwekwa mwanzoni. Waambia mwanaume akinyenyua akishusha tu ni kukatwa na hiyo straw.
Lakini binti anajaribu kuzuia, anasema watu hawa wanahitaji kutengenezewa namna ya kuweza kuweka sawa zaidi. Mfalme anasema wewe ni nani ambaye unanifundisha mimi? Anasema kukata mikono yao ni kama kuzuia zoezi la upishi, hivyo nafikiria kuna wakati watatengeneza kitu sahihi zaidi. Waambia mpaka Queen Dragon. Aambia binti anachosema ni sahihi mfalme. Hawa watu wakifundishwa wanaweza wakaja kuwa ni watu bora sana na wakatengeneza kitu ambacho kitakuwa sahihi zaidi, kwa sababu pia katika mapishi kuna kitu ambacho kinaitwa kujifunza. Mimi nilikosea sana kuwa na notion mbaya juu ya mpishi Ion kwa sababu tu ya kupata mwongozo kutoka kwa Consulate Kang. Naona ingekuwa ni vyema kama ungeweza kuwasamehe. Wanasema mashindano ni mashindano tu. Asema sawa, basi acha wafundishe, na endapo tafeli kuelewa kile ambacho wanafundishwa, basi hiyo adhabu ambayo unafikiria itakuwa ni adhabu sahihi sana. Lakini zakini ni kwamba kwa wakati huu kwamba kichwa yake haijakaa sawa, anasikia wenge kidogo. Anasema basi kadri mwambavyo ndivyo mtakavyopewa. Waambiwa Juba alipona. Nikisanga na mwana hii hapa Boni ya Petete. Anaambia bibi, sikuwahi kuona ukiwa katika muonekano kama huo. Chalia anatoka kimang'oto zaidi. Wajomba waamini kama ameweza kupona. Anasema Consulate Kang alikimbia mama. Kwa sababu alijua kile ambacho amekipanga ilienda vibaya zaidi. Anasema sasa kwani nini ambacho mnakifikiria? Anasema leo mfalme aniambia kitu cha ajabu sana. Anaweza akajua juu ya kifo cha mama yake ambacho kilitokea miaka mingi, kwamba kuna watu ambao walisababisha. Lakini bibi anasema inatosha, kama anajua au hajui, ila anachohitaji ni kuweka mambo yakae sawa zaidi. Lakini mwanaume nakumbuka kwamba Consulate Kang ni moja ya watu ambao walihusika katika mchakato wa kuweza kumpoteza mazake. Anasema anahitaji kumwona Consulate Kang. Lakini wajibu huku wakiwa wamerejea na wamepata kamsamaha, anajiuliza nini ambacho angefanya zaidi ya kumfanyia busara binti na kumsikiliza nini ambacho anakisema. Lakini pia binti alihitaji kufanya kitu kimoja tu kama fundisho kwa yule kijana ambaye alikuwa hajamuonesha adabu mwanzo. Hivyo alimsia mletee maji aweze kuchamba koo. Ilikuwa ni kitu ambacho anahitaji kumpatia mafunzo tu namna ya kumheshimu mtu hata kama mtambui vema. Hiyo hapo kabisa tunafika ukingoni zaidi. Tukutane katika episodi safi inayofuata ili kujua muktadha wa burudani bomba zaidi hapa. Kumbuka kazi ilikuwa inatokea kitengo pale ZC Production, jumba la burudani, ilikuwa inapigwa na Faru DJ. Wasema kamsamida. Yes sir. Wow. Hebu kula kionjo hicho kidogo hapo.